Suluhu Hassan amezikosoa vikali nchi za kigeni kwa kile anachokitaja kuwa uvamizi wa mamlaka na uhuru wa taifa la Tanzania. Akihutubia wazee kutoka maeneo mbalimbali nchini humo, Samia amewatetea na akatetea ushindi wake mkubwa kwenye uchaguzi. Aidha, Samia ameapa kuchukua hatua zote kuhakikisha kuwa Tanzania inabaki kuwa na amani na kuhifadhi mamlaka yake ya kikatiba na ya mipaka vile vile. Muthoni Brenda anaripoti zaidi.
Haya ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan
Akiwahutubia wazee kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania katika ukumbi wa Julius Nyerere, Rais wa Tanzania Samia Suluhu amewaeleza wazee hao kuhusu matukio yaliyotokea nchini tangu machafuko ya uchaguzi hadi kuapishwa kwake.
hapa kama waalikwa na tayari ameshafika.
Katika hotuba yake, amesisitiza kuwa maandamano yaliyoshuhudiwa hayakuibuka kwa kawaida kutoka kwa wananchi, bali yalipangwa na kuendeshwa na watu walioko nje ya Tanzania.
Angalia klipu za nyuma zilizotokea, vijana wetu walifanywa makasuku na kuimbishwa kabisa. Yaliyotokea Madagascar yatokee na hapa. Lakini ukimvuta kijana yule, hebu niambie Madagascar kumetokea nini, hajui. Unataka hapa kitokee nini, hajui. Lakini waliimbishwa wimbo huo.
Rais Samia ameeleza malalamiko yake dhidi ya nchi jirani, akiwakosoa vikali kwa kuingililia masuala ya Tanzania.
Tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe. Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo.
Aidha, Rais Samia amewataka waliotilia shaka ushindi wake warudi kwenye kampeni zake na kazi kubwa aliyoifanya kwa taifa la Tanzania katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Na wapinzani wetu walikataa kuingia, hawakuzuiliwa na mtu, walikataa wenyewe kuingia kwa sababu walishajua wasingefanikiwa, walishajua aibu ingewapata.
Rais Samia Suluhu ameahidi Watanzania kuwa atawalinda kwa nguvu zote, akihakikisha amani, usalama na ustawi wa taifa nzima. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.